Ndugu zangu Waswahili, nina furaha sana. Yaani mwenye uwezo wa kupima kiasi cha furaha nilicho nacho baada ya kupata hizi habari za wachokonozi kwamba wamerudi hewani rasmi ni Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndio anaweza kutafsiri kiasi cha furaha nilicho nacho. Kwanza kabla sijaongea maneno mengi, naombeni sana sana Waswahili, na waombeni sana sana muwachangie ama bwana kununua vifaa na kurudi hewani haraka iwezekanavyo. Sitaki niongee maneno mengi, kwanza naombeni sana. Namba yao kama hiyo walivyoiweka hapo, kama hujaiona ni 35645488. Jina ni Wachokonozi. Na waombeni, gharama za vifaa vya kutengeneza maudhui ni bei ghali sana. Mimi mwenyewe sijafanikiwa kununua vifaa bora, ni very expensive. Kamera, kompyuta, microphone ni ghali sana. Na waombeni, kazi waliokuwa wanaifanya wachokonozi ndio nayoifanya mimi, ila utofauti ni wachokonozi niliwatengenezea ile video baada ya kuingia kwenye yale matatizo na serikali, kwa sababu nilijua serikali inavyofanya kazi. Sometimes serikali inafanya kazi kwa hisia. Kwa serikali ikisha kuhisi haiwazagi mara mbili. Kwa hiyo serikali ilihisi wachokonozi ni mrengo wa fujo, walihisi. Ndio maana taarifa ya wachokonozi inasema hivi: baada ya mahakama kutenganisha maji na mafuta, kazi kwenu walimwengu kuamua tuendelee ama tusiendelee. Ndugu zangu, hawa watu wanastahili kuendelea. Kazi wanayoifanya ni wachache wanaoijua, nikiwepo na mimi. Maana kimsingi ni kuamsha au ni kuwafungua watu vile vifungo tulivyofungwa vya fikra ili tuibiwe. Ndicho wanachokifanya, hakunaga kingine. Sasa unavyofungua watu vifungo vya fikra kujua ukweli huwa ni hatari kwa watawala wa nchi. Ndio maana serikali ka step faster kwamba vipi nyie mko upande wa vurugu au sio? Kwamba serikali zetu hazitaki mabadiliko, ila serikali zetu zina serikali yao, na sifa kubwa ya ile serikali inayotawala serikali yetu ni kutengeneza vurugu ili ile serikali inayoiendesha serikali yetu iweze kutuibia vizuri. Huwezi kuelewa ukiwa na akili ndogo, yaani unahitaji big brain kuelewa ninachokuambia. Sisi sio wajinga kutekeleza hizi sera za ubepari. Ndio maana sometime hata rais akiongea anaona kabisa hii ni sentensi ya kisiasa, inabidi nimjibu. Kwa mfano rais wetu alivyosema taasisi za mikopo ziangalie namna ya kukopesha watu wasio na uwezo wa kuwa na zile mali za kukopesheka. That is totally politics. Ukweli ni kwamba ardhi ni yetu, kwa nini tuombe? Sasa rais wetu hawezi kuja wazi na kusema kwamba ardhi ni yetu, no. Anasimamia misingi ya serikali ambayo sio serikali ya Watanzania. Wewe unamuona Rais Samia, lakini vipi nikikwambia Rais Samia na serikali yake ambayo ndio iliyo frame, ndio iliyotengeneza hiyo katiba anayoisimamia? Katiba anayoisimamia Mama Samia sio tumeandika sisi, ya kwetu tutaandika. Mbona wanajua? Mbunge wa Zanzibar kasema wazi, matatizo ya muungano ni katiba. Hakuna asiyejua, wenye akili kubwa ndio wanajua matatizo ya Watanzania. Hawakuwahi kuandika script ya maisha yao. Wenye akili kubwa watoe wale watu wangu walio bungeni, wale watoe hao wasanii walio kwenye, tuna wasanii wako kwenye serikali za ofisi za serikali, wana Bongo Flava wakuu wa wilaya, wana Bongo Flava sijui madiwani, mamea, akina Baba Levo, wao hawajui dunia inavyoendeshwa whatsoever. Wasamee bure yao. Naongea na maprofessors na walimu, wanajua misingi ya umaskini wa Tanzania. Hawakuwahi kuandika mfumo wa uendeshaji wa nchi yao. Dunia ilikuwa ya mmoja, si imesha sambaratika. Dunia ilikuwa ya Marekani, lazima tumpe heshima yake. Ameshaiachia tayari, aiachie mara ngapi? Sasa serikali inayoendesha serikali yetu ina taasisi zake inazozitumia katika kutupumbaza. Moja ya taasisi kubwa kabisa ambayo serikali ya serikali yetu hutumia kutupumbaza ni kitengo cha dini. Hiyo ndio taasisi kubwa kabisa inayopenda kutumiwa na serikali ya serikali yetu kutuvuruga. Unakumbuka yule jamaa alikuwa na hapa kwenye bunge la Marekani kuja kwetu anaanza kutuhubiria masuala ya dini. Watanzania hamjui hatari ya dini kama ninavyojua mimi. Hata wachokonozi wanajua namna gani dini inatumika kutupumbaza. Unajua dini imefanikiwaje kutupumbaza? Mungu yuko katikati ya riziki na mwanadamu.
Wakati kabla Mungu aliweka riziki mbele yetu, alafu yeye akakaa kule mbele. Manake tunavyomfuata Mungu tunaikuta riziki alafu tunamfuata yeye. Sijui umeelewa? Yaani baada ya Mjerumani kuwaua akina Kinjekitile, akina Mangi na akina nini, alipora riziki yetu yote. Alafu akatuwekea ukuta unaitwa Mungu, alafu ndio tuifate riziki. Na hayo ndio mahubiri makubwa ya kwenye taasisi za dini. Mungu kwanza ndo riziki. Kumbuka riziki ameishika mkoloni, lakini anatuhubiria Mungu. Kwa hiyo ukipata ni Mungu amekupa, sio mkoloni ameachia anavyotaka yeye. Ni Mungu. Unaona huo upumbavu? Huwezi kujua bila kukufundisha hii misingi ya kutupumbaza sisi wa Afrika ili tuibiwe. Kimsingi ndicho ninachoimbaga na ndicho wachokonozi walikuwa wanakiimba, lakini wachokonozi walikuwa na approach yao. Wakati na browse nilikutana na huu ujumbe wa wachokonozi, ndio umenifikirisha sana. Kimsingi ni usome alafu ni tafsiri yake niliyoielewa ni hii. Afrika ikishindwa kujenga taasisi zenye nguvu kuliko watu, kila kiongozi atakuwa kama mvua. Akija analeta matope yake, akiondoka ataacha mashimo yake. Yaani moja kwa moja wachokonozi hapa wametukumbusha Magufuli. Magufuli alikuwa na nguvu, lakini kulikuwa hakuna taasisi yenye nguvu ya kusimamia maono ya Magufuli. Kwa maneno mafupi, tunahitaji taasisi yenye nguvu na sio mtu mwenye nguvu. Mtu anaondoka anapita. Unafikiri Wachina wamefanikiwa vile kwa sababu ya Xi Jinping? No. Taasisi inaitwa CCP. Na hapa Tanzania taasisi inayoitwa CCM haiwezi kuleta maendeleo. Taasisi inayoitwa Chadema haiwezi kuleta maendeleo. Taasisi inayoitwa Chauma, taasisi inayoitwa Katoliki, taasisi inayoitwa BAKWATA, taasisi inayoitwa Lutherani, hizi zote ni wanyonyaji wa mali za Watanzania. Tunahitaji taasisi moja tu inayoitwa Jeshi la Kujenga Taifa, ambayo naturally ni kila Mtanzania. Hiyo taasisi ndio itaandika mfumo wa riziki ambao utatekelezwa na kila atakayekuja. Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo taasisi itakayowakutanisha Watanzania wote pasipo kuulizana dini, kabila, chama cha siasa, whatsoever. Ukitenganishwa na tumbo la mama yako ukiingia duniani tu, baba na mama yako ni Watanzania, of course wewe ni Jeshi la Kujenga Taifa. Kama umechanganya wazazi wako tutajua huko mbeleni kama utamkana nani, lakini as long as unafuata mila na desturi za Watanzania, Jeshi la Kujenga Taifa ndo taasisi ya kusimamia mali za Watanzania. Hatuhitaji mtu mwenye nguvu kuleta maendeleo Tanzania, tunahitaji taasisi yenye nguvu. Wachokonozi, ndugu zangu, furaha nilionayo ni Mungu. Kuna wengine wataniita snitch, lakini ukweli ni kwamba changamoto mlizopitia najua, kwa sababu tunafanya vitu vinavyofanana. Tofauti ni kwamba nyie kama serikali iliwahisi vibaya, iliwahisi, ndio maana imekosa ushahidi. Ndugu zangu, hawa watu wanahitaji msaada wa kweli. Achana na zile pesa za makonda zile no, zile achana nazo. Zile zina masharti yake, ndio maana hata sisi hatuziombi. Naombeni muivamie hii M-Pesa ya wachokonozi kesho, nione video yao ya kwanza. Within this week nione video yao ya kwanza. Waswahili, najua mlivyo waaminifu huko makanisani na misikitini, basi kwa wachokonozi mtakuwa waaminifu hivyo, kwa sababu wachokonozi ni zaidi ya matango pori ya kwenye taasisi za dini. Ndugu zangu, naombeni msiniangushe kwa wachokonozi. Wanahitaji msaada wenu. Vifaa ni bei ghali sana. Tuendeleze ili gurudumu la kuua vile vifungo, ile mizizi iliyosimikwa kutupumbaza ili tuibiwe. Tuelimike, tusiwe wasomi.